Hey, jambo bwana. Bwana Bwana Francis, habari ya leo?
Nzuri sana. Yes, Bwana Vincent. Salama sana kabisa.
Ni leo nimeona nije na tuoneshe watazamaji wetu kuhusu habari ya ukulima ya sehemu hizi, na ninajua kila wakati wewe unaufahamu sana kwa ajili ya ukulima.
Yes. Naam. Naam.
Umeendelea namna gani?
Vizuri kabisa.
Mhm.
Hata ndio nimeshughulika shughulika.
Yes.
Nimetoka nyumbani.
Uh-huh.
Hata ndio naelekea kule shambani. Hata umefanya vizuri.
Ehe.
So ni vizuri tuandamane nawe moja kwa moja hadi shambani ama?
Ni vyema kabisa sababu naona hapa kuna mahindi.
Naam.
Kama kuna vitu zingine tena utajaribu kuonesha mtazamaji wetu, na vile kila wakati tumewaambia kwamba njaa hakuna huku.
Naam.
Mungu ametubariki, ni ukweli. Sasa ni vyema tuandamane na wewe. Ni mbali kutoka hapa?
Ah, si mbali, hata shamba yenyewe ndio hii.
Na ni nini ungependa kuonesha watazamaji leo? Huwa unalima nini na nini?
Leo mimi ni mkulima.
Mhm.
Nalima mahindi, nalima ngano.
Mhm. Yes.
Lakini haswa kwa sababu leo ratiba yangu ilikuwa inasoma ni kwenda shambani kwa ngano, ndio ninaelekea shambani.
Mhm. Mhm.
Manake mvua imenyesha jana mingi sana, nikaweza kulalisha ngano.
Yeah. Ehe.
Ndio leo nimeamua leo mpaka nifike shambani ili niweze kuangalia ni vipi, ni hatari ipi iliweza kutokea.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo kuna changamoto vile vile mvua.
Niweze.
Naona huku kwenu mvua kweli imenyesha, nikitazama nimepata shida, hata gari langu karibu likwame kule nyuma.
Naam.
Naona kuna matope, lakini yote naona ni hali ya baraka tu.
Yes.
Kwa hivyo unasema inaweza kuwa imeathirika. Ulikuwa unaenda shambani already?
Nilikuwa naenda shambani hata vile unaniona jinsi niko hivi, hata shamba lenyewe ndio ile nimefika.
Ehe. Eh, ah.
Sasa ni ya hata ukitazama ya ngano ndio hii hapa.
Oh, naona ngano yote ni mazao yako, ni kazi ya mikono yako.
Hii yote ni mazao, kazi ya mikono yangu nimeweza kufanya.
Mhm. Mhm. Mm.
Hata unapoangalia hii sasa unaona hii ndio hatari ya mvua ya maji.
Oh, hii ndio madhara ya maji.
Jana mvua iliweza kunyesha, ndio nimeweza kufika siku ya leo ili niweze kuangalia ni vipi imeweza kuiathiri sana ama ni namna gani ya.
Mhm. Okay. Kwa hivyo wakati mvua inanyesha, hii ni ishara ya kwamba kuna maji ilikuwa inapitia hapa, sababu naona ni kama kuna wanyama ama kuna kitu imelalisha ngano kabisa. Hiyo unasema ni madhara ya maji.
Bila shaka wakati mvua inanyesha, mvua ya upepo inakuwa ile nzito inanyeshea, wakati inanyeshea ngano yenyewe inakuwa nyepesi, alafu ule upepo mzito ukija unaweza kuilalisha.
Mhm. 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 Mhm.
Ile ambayo imeanza kukomaa tayari, unaona imeanza ni kukomaa, iko inaelekea kukomaa.
Oh. Mhm.
Yeah, so ile haina ile weak, ile strong stem.
Mhm.
So wakati upepo unakuja unaweza kufanya nini?
Mhm.
Kuilalisha.
Oh, kwa hivyo hizo ndio changamoto. So ningependa leo wana OTUMAI TV waweze kufahamu wewe huwa unafanya nini katika ukulima huu, na ndio tunaona unaimarika sana katika ukulima na unaelewa.
Yes.
Kuna mambo kadhaa unaweza mfahamisha mtazamaji?
Naam, mkulima mimi okay, haswa kwa mimi mwenyewe kabisa.
Mhm.
Hii ni kazi ambayo mimi mwenyewe nimejiandika.
Mhm.
Niliamua wacha niwachane na mambo ya ofisi, niwache kuandikwa.
Mhm. Mhm.
Nikaamua kuingia katika sekta ya ukulima.
Mhm.
Ukulima bila shaka unalipa, ukulima bila shaka unafukuzana na njaa.
Mhm. Mhm.
Vile vile ile msemo tunasema ya kwamba chakula unapokuwa nayo kwa store ni adui ya njaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi niliamua kuliko niandikwe kule ama nifanye kule nifanyie mtu kazi, wacha nije nikajifanyie mimi mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hivi vivi jinsi mnavyotazama shamba hii yote, hii mimi ndio nimeweza kulima.
Mhm. Mhm.
Hata ukiangalia upande huu kwingine huku, mahindi mingi kabisa, yote hii yangu.
Mhm. Mm. Mhm.
Mimi ndio nimeweza kulima na tunaweza kujivunia.
Mm. Mm.
Unapolima kuna mazao na faida kwa wingi.
Mm. Mhm. Mhm.
Naam.
Asante, nashukuru sana. So leo nataka tufahamishe mtazamaji kuhusu habari za kulima ngano, na utufahamishe ngano huchukua muda gani haswa, kama hii vile ilivyo imechukua muda gani, na unatarajia kuchukua muda gani ikaweze kuvunwa.
Naam.
Kwa hivyo tuanzie pale tu, kulima ni nini inayohitajika kwa kulima ngano ama kwa kupanda ngano?
Ukulima, kitu ya kwanza lazima utayarishe shamba.
Mhm.
Kitu ya kwanza lazima utumie either, kila mtu ako na mbinu yake tofauti ya kulima, lakini haswa vile vile mimi hapa kwa sababu shamba lenyewe ni kubwa, siwezi tumia mikono, natumia trakta kuweza kulima.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Nilime raundi ya kwanza, niwache itulie kidogo, alafu nirudi niamushe tena ile kurudia mara ya pili, alafu kisha nikisha rudia mara ya pili, ya tatu sasa nitakapopita hapa ni kuweka ngano.
Mhm. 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 Aha. Mm. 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 Okay, hapo kuweka ngano unatumia nini kuweka ngano? Nimesikia unalima na trakta mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Unaweka ngano. Unatumia nini kuweka ngano?
Pia vile vile ni tractor.
Kuna tractor special ya kuweka ngano ama ni tractor yote tu inaweza panda ngano?
Naam, kuna okay, tractor yenyewe ni tractor tu yoyote, lakini kuna ile machine unafunga nyuma yake.
Aha. Yes. Aha.
Hiyo machine ndio inakuwa ni machine ambayo ina translate, ina transplant mahindi nini ngano.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah, iko na mashimo za kuangusha.
Mm. Na mbegu inapatikana vipi na inapatikana wapi?
Mbegu zipo.
Mhm.
Yeah.
Na niulize tena, kuna utofauti ya mbegu sababu tunaona mahindi kuna kuanga na tofauti, tunasikia kuna 6, 20, 16, kuna namba tofauti tofauti, lakini sijui ngano kuna hivyo utofauti tofauti ama ngano ni ngano.
Okay, ngano ni ngano.
Mhm.
Lakini kuna ile sehemu tofauti tofauti, labda pengine unaweza ukazipanda ukapanda.
Mhm. Mhm.
Haswa generally inapenda sehemu ambayo ni kuna baridi kidogo na kuna joto kidogo.
Mhm. Okay.
Yeah. So kuna ile tu generally ile ngano tu ukiamua kupanda ngano inakubali, haikatai.
Mm. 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 Okay. Kwa hivyo ukienda madukani uulize mbegu ya ngano utaipata kwa njia iliyo nzuri na ngano ni ngano tu.
Yes. Yeah.
Alafu niulize unapopanda inachukua muda gani? Kuna kupalilia? Sababu mahindi tunajua huwa inapaliliwa.
Okay, ngano haipaliliwi.
Mhm.
Kile kinachofanywa, kuna dawa unaweza ukanyunyiza ndani hapa ili iue ile nyazi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ngano inapomea unaipa mwezi moja, ikisha toka chini vizuri, kisha unakuja na hiyo dawa ya kunyunyiza.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Sasa tuendelee hapo. Nashukuru sana kwa ufahamu vizuri na kutuelimisha na hata wengine wajifunze kutokana kwako sababu umesema ina faida nyingi.
Naam.
Niulize ngano unapopanda unatarajia ichukue muda gani ili ikaweze kuvunwa?
Ngano bila shaka ni mmea ambao unachukua muda mfupi tu, miezi 3 peke yake.
Mhm. Miezi 3 pekee. Mm.
Kama hii unavyoitazama ni miezi 2 na nusu.
Mm. Mhm. Hii ni miezi 2 na nusu.
Naam.
Bado nusu, wiki 2 ikaweze kuvunwa.
Bado nusu, yes, ikaweze kuvunwa.
Aha.
So bila shaka unaona ni mmea ambao ni mmea ni wa haraka kabisa.
Mm. Mhm.
Ya, ni vile tu watu wengi wana hawapendi ukulima wa ngano, lakini ngano bila shaka ngano ni chakula ambayo itakutoa katika hali ya umaskini kwa njia ya haraka, sababu ni miezi 3 pekee.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Okay. Umesema ni kwa njia haraka, njia ya kutoa umaskini.
Naam.
Je, market yake, soko la ngano inapatikana kwa urahisi na iko vipi? Inarudisha ama inalipa kulingana na gharama zote ambazo umetumia?
Naam, ngano bila shaka haikupi hasara hata kidogo.
Mhm.
Ngano mradi umefanya kazi jinsi inavyohitajika, uilime vizuri jinsi inavyohitajika, uweze kuinyunyizia dawa na kuitilia mbolea jinsi inavyohitajika, ngano haina hasara.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Okay, ninauliza soko la ngano katika nchi yetu ya Kenya. Unapovuna unakuwa na usumbufu wote kupata soko, sababu kuna vifaa unaweza panda na ukakosa soko alafu ikavunja moyo.
Soko ipo, makampuni ni mengi, kwanza yanahitaji ngano kwa wingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata unakuta ya kwamba ngano ambayo tumeipanda inakuwa ni chache.
Mm. Kwa hivyo kuna soko la kutosha.
Soko lipo.
Hata yule anayetutazama akitamani kupanda bado yeye atapata soko lake.
Naam, haswa.
Okay, halafu tukuje jambo lingine katika uvunaji na katika soko na katika hiyo hali zote. Changamoto ipi unayopitia kuanzia kupanda mpaka kuvuna mpaka kwa soko mpaka urudishe hizo pesa ambazo umezipata? Ni changamoto gani? Sababu kila kazi na changamoto zake.
Changamoto ni zipo, haziwezi kosekana kwa kila sekta yoyote ile.
Mhm.
Shambani lazima kutakuwa na changamoto, sababu kuna wakati utalima
Mhm. Mhm.
upande ukitarajia kwamba mvua itanyesha, alafu mvua ikose kunyesha.
Mm. Mhm. Mhm.
Pia vile vile kuna wakati utakuwa umeipanda mvua ije ikanyesha muda mfupi, alafu kisha mvua ipotee.
Mm. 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 Mhm.
Pia hiyo ni changamoto, kwa sababu ngano hiyo inahitaji pia maji kwa wingi, alafu ili iweze kufanya nini, iweze kuota.
Mhm. Mhm.
Bila maji haiwezi kaota wala haiwezi kafanya vizuri.
Mm. Mhm. Mm.
So changamoto ni ingawaje ipo, lakini sio vile.
Mm. Okay.
Yeah.
Swali lingine, asante sana kutufahamisha. Lazima kuna changamoto lakini ukishazigundua utakuwa sawa.
Yes.
Leo hii katika nchi yetu ya Kenya kuna upungufu wa unga ya ngano.
Naam.
Na hapa ninaona una ngano nyingi sana na hata sehemu zingine nimeona huku kuna watu wana ngano.
Yeah.
Mbona kuna upungufu wa chapati? Wacha nitumie neno chapati. Tunakosa kula chapati, unga ni bei kali sana. Ni nini hutokea Ambayo unaweza tufahamisha kidogo, na tunaona wakulima wako sawasawa, wewe ukiwa mmoja wao.
Kukosekana kwa chapati ama kwa jina lingine chapo, sio makosa ya sisi, bali hiyo tunaielekeza moja kwa moja kwa zile makampuni ambazo zina produce unga. Manake mimi ninapolima ngano yangu hii ninaipeleka moja kwa moja hadi kwa kampuni ama kwa kiwanda.
Kiwanda.
Mimi nawauzia. So ile kitu ambacho wataifanyia mimi sijui. Mimi naingoja pale dukani niende nikainunue nipate kula unga wa chapati.
Kwa hivyo haujui ni mbona inakuwa juu sana ama inakosekana, sababu hapa pale nyumbani hapa awali kulikuwa na bei rahisi sana, tungepata mfuko wa kilo 2 kwa shilingi 120, 130, lakini sasa hivi ni 230 ama 200 zaidi.
Naam.
So sijui ni nini ilibadilika.
Okay. Kile ambacho naweza sema kilichobadilika, hali ya maisha pia nayo kama kawaida si imebadilika. Hakuna vile tunaweza sema kwamba chakula katika mashambani ikuwe bei rahisi na maisha yamebadilika.
Okay.
Wakati maisha yanabadilika pia nayo chakula inafanya nini?
Inabadilika.
Inabadilika.
Okay, jambo moja tukimalizia, unaweza ukaambia nini yule anayekutazama kwa sababu ya ukulima afanye nini? Umeniambia mwanzoni ya kwamba wewe ni mkulima wa vitu vingi na kila wakati utakuwa unatuonesha moja kwa moja.
Naam. Yes.
Leo umetuonesha tu ngano, lakini na hatimaye najua kuna vingi utatuonesha.
Haswa.
Ungependa kuambia nini yule anayetamani kukua vile ulivyo?
Naam, bila shaka mtazamaji wa OTUMAI TV ama wewe ambaye unatamani kuwa mkulima, mimi bila shaka nilikuwa nimeandikwa. Katika hayo maisha ya kuandikwa ni magumu, lakini nilipoketi chini nikaandika, nikaamua kurudi kwa drawing board, nikasema kwamba niko na mchanga ambao unatosha kabisa kubadilisha maisha yangu. Niliamua kurudi shambani, nikaamua nikasema liwalo na liwe, nikasema lazima niingie kwa hii mchanga. Mchanga sasa ndio hiyo unaona imebadilika kuwa chakula, na hii chakula itakapotoka hapa ni pesa ambazo pesa zitakazoingia katika mfuko wangu, ili uweze kubadilika kimaisha. Ama kwa kweli shambani kuna faida, kuna manufaa tele, ila tu kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie mvua ikue mingi. Lakini shambani kuna mazao, kuna vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe maisha yako yaweze kubadilika, uweze kuondoa stress.
Asante sana. Ni nini, asante kwa usia mzuri kama huo kwa mtazamaji na kwa sisi wengine. Na ni nini unaweza kuambia serikali kuhusu wewe ama kuhusu wakulima wenzako kwa sababu ya ukulima?
Mimi ni kile ningependa kuhimiza serikali ama kuwaomba kwa heshima kuu, serikali ambayo ni serikali yetu kuu ya Kenya waweze kutujali kama sisi wakulima, maanake vitu vimekuwa ambayo ni mbegu na pia vile vile mbolea imeweza kuwa bei kali zaidi, bei ghali mno. Haswa kama shamba hili ukiangalia dawa ambayo imetumika kunyunyiza hapa, lita moja anauziwa karibu shilingi 8,000 lita moja ambayo inatosha. Naona shamba hii inataka karibu zaidi ya lita karibu 5 ndipo iweze kufanya nini, iweze kutosha kumwagia hapa. So mtazamaji, wewe ni kupiga tu hesabu kidogo, shilingi 8,000 times 5 itakupatia idadi ya pesa ya dawa kunyunyiza hapa. So hiyo ni kwa nini mimi nasema hivyo? Nasema hivi ili serikali, kwa kuomba serikali waweze kufanya nini, kutusikiliza sisi kama wakulima, waweze kutupunguzia bei ya dawa, waweze kutupunguzia bei ya mbolea, waweze kutupunguzia bei ya bidhaa hivi vya kuweza kuvitumia hapa shambani. Hata pia vile vile mafuta ambayo tunatumia kwa kulima trakta ili iweze kulima kutayarisha shamba hili liweze kuwa shamba nzuri, ni mafuta, na mafuta pia imepanda, ni bei ghali. So hilo ndilo ombi langu, ningependa kuomba serikali sana waweze kutushushia vitu bei, angalau sisi kama wakulima tusione ya kwamba tunanyanyasika.
Asante, na hatimaye serikali imesikia ombi lako na hilo ni ombi nzuri. Tunashukuru sana na tunashukuru Mungu kukupata. Kwa ufupi tu unaweza ukaambia mtazamaji hapa ni wapi, kaunti gani, na hii ni area gani, eneo bunge gani, ama katika hapa tuko wapi. Alafu la mwisho kabisa umetaja hesabu kidogo, utasema hili shamba ni kiasi gani ya shamba, alafu tutamalizia pale. Utaeleza tu hapa ni wapi tupo.
Naam, mtazamaji, hapa tuko katika kaunti ya Uasin Gishu, maeneo bunge ya Soi. Hapa tuko katika sublocation ambayo inaitwa Sirgoit. Hapa tuko eneo hili, shamba hili bila shaka hili ambalo unalitazama hapa ni ekari 10. So ndilo ambalo tunajaribu kufanya nini, kubadilisha maisha katika shamba hili, kung'ang'ana kupanda vyakula, kupambana kuona ni vipi jinsi maisha itakavyobadilika, maanake maisha sasa hivi kila mmoja maisha ni magumu.
Asante.
Na pia vile vile ningependa kukuhimiza mtazamaji unayenitazama, unapoenda kutafuta mbegu ya ngano, kuna kitu ambacho nilikuwa nimesahau kukuhimiza. Ngano bila shaka upati ngano tu, ngano ile ambayo ni ile safi. Utakuta ngano ambayo ni chafu aina hii. Hii ndiyo ngano ambayo ni original, ambayo kwa kupanda inakubalika. Sio ile ambayo imetengenezwa imekuwa safi yenye wewe mwenyewe unaweza ukakula, hapana. Lakini ile hii vile ipo hivi, hii ndiyo mbegu ambayo unaipanda na inaweza kumea, lakini sio ile safi ambayo imepelekwa katika viwanda.
Okay. Asante, tunashukuru sana. Wakati mwingine tutarejea na kumweleza mtazamaji vile unavyoendelea, lakini tunashukuru sana.
Naam.
Mungu akaweza kukubariki sana.